Asubuhi ya leo nina maneno ambayo Mungu amenipa kutoka katika Zaburi 116. Katika Zaburi 116 mlango 116 ndio mlango wenyewe, mistari miwili tu, lakini tutakuwa na kitu ambacho naamini tutakuwa tumejifunza. Fungua Biblia yako katika Zaburi 116 mstari wa 12 na 13. Hii Zaburi au hii mistari yako katika Zaburi ninaikumbuka sana kwa sababu kule ambako nilikuwa nasali zamani kwenye liturgia ni Zaburi ilikuwa inaimbwa. Kwa hiyo haikutoka kabisa katika ufahamu wangu, na katika maisha yangu yote imekuwa kumbukumbu kubwa, hasa wakati ambapo ninapopita, wakati ambapo nauona wema wa Mungu ukithibitika katika maisha yangu. Kwa hiyo nitakwenda kusoma hii Zaburi, mistari michache katika hii Zaburi. Anasema hivi: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Kwa hiyo Daudi anazungumza hapa, anasema anawezeje kumrudishia Bwana au amlipe Bwana kwa ukarimu ambao Bwana ameutenda? Amejaribu kufikiri, amejaribu kuangalia, amejaribu kupima. Naamini alikuwa anapita. Daudi ni mtu mwenye vipindi vingi, ana vipindi vingi vya furaha, ana vipindi vingi vya huzuni, ana vipindi vingi vya kuanguka chini, ana vipindi vingi vya kuinuliwa, ana vipindi vya kushangilia, ana vipindi vingi, lakini vingi sana katika maisha yake aliuona wema wa Bwana, aliuona uzuri wa Bwana. Hapa neno lililotumika limetumika ukarimu. Tuko pamoja? Anasema kwamba ameuona ukarimu wa Bwana. Katika Biblia ya Kiingereza neno lililotumika inasema goodness au wema wa Mungu. Neno hili goodness ni sifa, au neno hili ukarimu au wema au ni tabia ya Mungu. Mungu ni mwema. Haleluya. Tulipookoka zamani, wimbo wa kwanza nilipojifunza, waliokuwa wanaimba wale wa Pentekoste walikuwa wanasema kwamba Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Haleluya, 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 haleluya kwa Bwana Yesu. Na wengine wale watu walikuwa wanajua yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yao. Kwa hiyo haikupita siku, haikupita Jumapili, waimbishaji waliimba wimbo huu kusema Mungu yu mwema. Tena wakati ule wale walioimba yu mwema. Nafikiri walikuwa wameona yale ambayo Mungu amefanya. Nafikiri waliona jinsi Mungu amewakomboa kutoka kwenye mapepo, kutoka nguvu za giza, kutoka kwenye laana. Yesu amewapa furaha. Huwezi kuimba wimbo huu kwamba Mungu yu mwema kama hakuna tokeo ambalo Mungu amefanya katika maisha yako. Wimbo huu unaimbwa na yule mtu ambaye Mungu amegusa moyo wake, Mungu amegusa maisha yake, ana ujasiri wa kuimba kwa sababu ameona tofauti jinsi alivyokuwa mwenye dhambi, jinsi alivyotumikiwa na shetani. Ameona tofauti yale yaliyoishia nyuma, yale yaliyotenda nyuma, yaliyokuwa machukizo. Wakati mwingine alikuwa hali usingizi kwa sababu alikuwa amejaa hatia ndani ya moyo wake, lakini Yesu alipofanya badiliko ndani ya moyo wa mtu huyo, akaimba akasema, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema ni tabia. Mungu ana tabia nyingi. Tuna pamoja. Tuna wakati mwingine tunaweza kumuita mwaminifu, wakati mwingine tunaweza kusema ana upendo, wakati mwingine tunasema kwamba anajali, ana sifa nyingi. Lakini asubuhi ya leo nataka tuangalie hii sifa ya wema wa Mungu. Wema wa Mungu ambayo inaitwa goodness inaenda pamoja na upendo wake, inaenda pamoja na huruma yake, inaenda pamoja na rehema yake, inaenda pamoja na kibali chake, inaenda pamoja na upendeleo wake. Mungu yu mwema. Ndipo Daudi akasema ni fanye nini? Anaimba pale Daudi ule mstari wa 13 anasema, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea. Unalo jambo la kusema hata wewe asubuhi ya leo? Una jambo ambalo unafikiri unaweza kumrudishia Bwana kwa ukarimu ambao amemtendea? Asimame mtu mmoja hapa akija sema kwamba mimi sioni, najilazimisha tu kuja kanisani na kuja na jisukuma sukuma, sioni wema wa Bwana. Asubuhi ya leo nataka macho yako ya rohoni yaone wema wa Bwana, ili unapotembea, ili unapoishi, kokote unapokuwa, katika mazingira yoyote yale, uwe na neno hili: nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu alioutendea. Haleluya. Hapa tunaweza kujifunza kitu. Nataka tuangalie vitu vitatu. Kama kitu cha kwanza, kama watu tuliokoka au kama watu, kama wanadamu, hatuwezi kabisa kumlipa Mungu chochote alichotukabidhi. Hatuwezi kumlipa Mungu chochote tunachoweza, chochote tukasema kwamba tunaweza kulipa ili Mungu aweze kuonekana amelipwa. Hilo ndio jambo la kwanza. Hebu fungua katika Warumi 11 mstari, Warumi 11 mstari wa 35 na 36. Yule msomaji wetu unaweza kusoma pale Warumi, alafu tutasoma Ayubu 41 mstari wa 17.
Kitabu cha Warumi 11:35, Biblia inasema, au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele. Amina.
Amen. Hapa lile swali nataka kujibu, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu alionitendea? Hapa mwandishi wa kitabu cha Warumi anasema kwamba au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza? Kuna mtu hapa alimpa Mungu kitu kwanza? Anyoshe mkono hapa. Anasema kwamba au nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Kuna mtu hapa? Nyosha kama upo. Kwa hiyo hapa anasema kwamba je, kuna mtu Akasema, Mungu, mimi nastahili, tena nastahili sana, natoa mafungu ya 10 kwa ukamilifu, tena kama siku hiyo natoa mchicha na hesabu yote jinsi ilivyopimwa kwenye bustani yangu, natoa sawa sawa na wanavyotaka. Tena Mungu, mimi nafunga kila siku ya Ijumaa, nimekupa hii funga yangu, nimekupa haya mafungu ya 10. Tena mimi ni mwema sana sana sana. Wako watu wa namna hiyo katika nyakati hizi, kwa kutokuelewa wema wa Mungu katika maisha yao. Wanadhani kuwa hasa katika nyakati ambapo mafundisho ya utoaji yamefundishwa isivyo kibibilia na kwa ujanja ujanja. Kwa hiyo inaonekana kwamba kwa hiyo nikitoa inakuwa kana kwamba ninampa Mungu. Ni kweli tunapotoa tunambariki Mungu, tunambariki moyo wa Mungu, lakini hiyo haionyeshi kwamba Mungu anahitaji hizo sadaka zako, anahitaji hayo mafungu yako, au anahitaji vitu vyote unavyoweza kudhania kwamba basi nimempa, kwa hiyo anirudishie. Hatuwezi hata kidogo kumpa Mungu alafu tukadai. Tuna pamoja. Ndio maana hapa katika Zaburi, katika hii mstari tuliosoma katika 35 asema ni au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atanipa tena. Mstari wa 36 asema hivi, kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa tutambue, tunapomtolea Mungu, tunapotoa sadaka, tunapotoa mafungu ya 10, tunapotoa vyovyote tunaweza kutoa, tunapotoa muda wetu, tunapotoa chochote tunaweza kutoa, tunapomtolea Mungu, si kwa sababu tunaweza kulipwa tena, lakini ni ishara ya upendo kwa Mungu, ni ishara ya kumfurahia Mungu. Tunapotoa muda wetu kwa ajili ya wengine, tunapotoa muda wetu kwa ajili ya huduma mbalimbali, tunapotoa matoleo na zaidi ya matoleo, tunapotoa muda wetu kuomba, si kwa sababu tunabadilishana na Mungu. Hatuwezi kufaulu kubadilishana na Mungu kwa sababu yale ambayo Mungu amefanya ni makubwa. Haleluya! Lakini kwa sababu ya kumpenda, kwa sababu ya yale matokeo aliyofanya ndani yetu yanatufanya kwamba tuendelee, tuendelee, tuendelee. Tunafanya kwa upendo tu, wala wakati mwingine hatutazami chochote. Tunafanya, tunafanya, haleluya, tunafanya, tunafanya na kuendelea, si kwa sababu tunatarajia kitu chochote, ingawa katika kufanya hivyo Mungu kwa namna za ajabu sana anaturudishia zaidi na zaidi na zaidi kuliko tunaweza kufikiri. Haleluya! Ndio maana Paulo anataka kuwafundisha watu hapa, alisema kwamba tusitoe, au mtu anaweza kutokeza hapa asema nimelipa, nimelipa, nimemlipa Bwana, nimemlipa Bwana. Huwezi kumlipa Bwana ukamtosheleza. Haleluya, haleluya! Huwezi ukamlipa Bwana ukamtosheleza akatosheka. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe ni moyo mweupe kusema kwamba nitajitoa, kwa sababu hata tunachokitoa ni kidogo tu, hata maisha muda wangu naotoa ni kidogo tu. Kwa hiyo hapa huyu mtu wa kitabu cha Warumi anasema kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uwezo wake, tena vyarejea kwake. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Katika Yobu, kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu ule mlango wa 41. Ayubu mlango wa 41.
Mstari wa 11 anasema, ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Nasikia? Kwa hiyo atokee mtu hapa. Kwa hiyo anasema mimi nastahili kulipwa. Hata wale wamishonari wa zamani walijitoa sana. Wengine walifia Afrika, walitoa maisha yao sana. Hawezi kusimama hapa akasema basi Bwana tunastahili kwa sababu tutoa maisha yetu sana. Wakajivunia hilo. Hata wengine ambao walifanya mambo makubwa ambayo dunia inashangaza, lakini hawezi kusimama mbele za Mungu, wakajivunia kwa ajili ya yale waliofanya, lakini wakashuka kwa kunyenyekea. Tunaambiwa kule mbinguni wale watakatifu wazee 24 wanapomwabudu Mungu kila siku wanachukua taji zao. Unasikia? Biblia inasema kwamba wanachukua taji zao, wanazitupa kwa Bwana Yesu, wanainama, wanasema unastahili, unastahili, kwa sababu uliumba vitu vyote vinatoka kwako, unastahili. Ndivyo wanavyosema. Hata sisi tunatakiwa tufike mahali hapo, tunatoa vitu tulivyo navyo, tumwambie Bwana unastahili. Haleluya, unastahili kwa sababu vitu vyote viliumbwa na mimi niliumbwa, nilifanywa kwa kusudi lako, nimefanywa kwa penzi lako. Kwa hiyo nikupiga magoti na unastahili, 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 unastahili. Haleluya. Ndivyo tunavyosikia wazee 24, ndio Biblia inatuambia wanainama siku zote, wanazitoa taji zao ambazo alizowapa. Haleluya. Wanasema unastahili Bwana. Ndio maana hapa Ayubu anazungumza hapa. Ayubu anazungumza hapa katika mstari wa 11. Anasema ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Ni nani? Anasema kila kilicho chini ya mbingu nzima. Anasema kilicho mbingu nzima ya dunia yote. Anasema kwamba kila kitu kilichoko chini ya mbingu nzima ni changu. Hao kwamba usahau hapa katikati kwamba hutaki kumshukuru Mungu au hujui au ulisahau, lakini asubuhi ya leo nataka ukumbuke, umwambie na kushukuru. Haleluya. Kwa sababu anasema vitu vyote vidogo vidogo na vikubwa vyote chini ya mbingu nzima ni vyake. Haleluya. Kipengele kingine, Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote. Sikia? Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote. Inawezekana nyumbani kwako unamiliki kuku, unamiliki ng'ombe, unamiliki nyumba, unamiliki magari, unamiliki vitu vingi unaweza kutaja. Unaweza nguo, una nguo, una wardrobe kwenye nguo zako, vitu vingi unamiliki. Umejifika mahali umejisahau, unasema ni vyako. Haleluya. Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote. Vyote ulivyo navyo, vyote Mungu ndiye mmiliki. Amekukabidhi kwa muda. Haleluya. Amekupa kwa muda ili uweze kuvitumia kwa ajili ya ufalme wake. Umekabidhiwa vitu vyote ulivyo navyo, wewe umekabidhiwa tu.
wamefanya nini. Lakini wewe upo hapa asubuhi ya leo, Mungu amekubariki, Mungu amekuinua, Mungu amekusaidia. Asubuhi ya leo anataka utambue kwamba vitu vyote, unasikia? Vitu vyote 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 vyote, hebu sema vyote vyote, tuna pamoja, vichache, vidogo, hata kama una tuta la mchicha kule chini kwenye bustani kule, hebu mshukuru Mungu kwamba nakushukuru kwa sababu vyote vinatoka kwake. Oh, haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu ni mmiliki wa vitu vyote. Ndio pointi ya pili. Hebu tusome katika Zaburi. Zaburi 50. Zaburi 50. Zaburi 50 ule mstari wa 10 na 16. Zaburi 50.
Kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 10 na 16, Biblia inasema, maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu, na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa, singekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bali mtu asiye haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako?
Haleluya. Pale mstari wa 10 anasema hayawani, yani hawa wanyama ni wangu, na makundi ya ng'ombe milimani elfu elfu ni wangu. 11 anasema anawajua ndege wote wa milima. Anasema anajua ndege, kuna wengine wewe hujawahi ona. Haleluya. Kwa sababu yeye ni Mungu aliyeumba, anawajua. Tena anajua wengine wanakaga eneo fulani, hapo ndipo amewapangia kuwepo. Haleluya. Anasema anawajua ndege wote wa angani, ndege wote wa milima. Anasema na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Anasema kama ningekuwa na njaa singekuambia. Anasema maana ulimwengu ni wangu na vyote vijazavyo. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu kumbe ni mmiliki wa vitu vyote vyote. Oh, tunamshukuru Mungu, kumbe huwa anatukabidhi tu. Ukiona umelala usingizi mzuri siku hiyo, kichwa hakijakuuma, mshukuru Mungu. Wako watu wengi huwa wanalala ili walale, wanataka wapate vidonge. Tupo pamoja. Kama upo hapa unatembea, unafanya shughuli zako na shughuli zako zinaenda vizuri, na hata wakati mwingine labda unakula mchicha na ugali, mshukuru Mungu. Haleluya. Mwambie nakushukuru. Mungu ndio mmiliki wa vitu vyote. Anasema hapa vitu vyote vinavyojaza dunia, mang'ombe yaliyoko National Park, hayawani walioko National Park walio wengi, anasema ni wake. Vitu vyote, hakuna ambacho unaweza kusema hapana, vyote ni vyake. Anasema vinavyojaza dunia. Tena amespecify, anasema ndege wa milimani wako, ndege wa mitoni, maanaitwa mabata. Anasema hao wote ni wake, na anasema nawajua. Kama nawajua hao ndege wa milimani, Haleluya. Anafahamu unakotoka, anafahamu unakoingia, anafahamu unapoenenda, anafahamu mipango yake, anakujua. Haleluya. Kama anawajua ndege wa milimani. Anasema wote ni wake. Kwa hiyo tumeangalia pointi, Mungu ni mmiliki wa vitu vyote. Pointi ya tatu, Mungu hajawahi kudaiwa na mtu. Kwa maneno mengine, Mungu hana deni lolote na mtu awaye yote. Nasikia? Mungu hana deni kwamba anadaiwa na mtu awaye yote. Anapokuponya, haleluya, anakuponya bure. Anapokuokoa, anakuokoa bure. Unapovuta hewa yake hii, unavuta bure. Unapokunywa maji ambayo yametengenezwa kwa ustadi mkubwa, ni bure tu. Tuna moja. Jana nilikuwa nasoma juu pale kwangu, nimepanda bustanini, kuna tunda moja inaitwa beetroot. Mle ndani Mungu amefanya vitu vya ajabu mle ndani. Anasema mtu mwenye BP akinywa juisi akifululiza muda mrefu, anasema inaweza kuteremka mpaka ikawa kiwango cha chini kabisa, yani baadaye ikawa hofu inakuwa kazi kuipandisha. Alikuwa anazungumza yule mwandishi kwenye kile kiazi kinaitwa beetroot. Sasa nikawa nashangaa Mungu ameweka nini mle, ila ukila sio tamu sana, lakini mle ndani mna siri za uhai ambayo Mungu ameweka. Tuna pamoja. Unaweza kutaja tunda lingine, unaweza kutaja na kitu kingine. Mungu ameweka vitu hivi vyote. Haleluya. Kuna siri za ajabu ambazo Mungu ameweka, nyingine hatuzijui katika mambo mengi ambayo amefanya. Kwa hiyo Mungu hajawahi na hatadaiwa na mtu, kwa sababu hana deni na wewe, hana deni na mtu yeyote. Usije ukasema kusimama hapa kwamba Mungu anastahili kunifanyia kwa sababu nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ukahesabu, cha kwanza nilifanya, cha pili nilifanya, cha tatu nilifanya. Kuna mtu mmoja alisimama akasema, huu wokovu huu nimegharamia sana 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 sana. Sawa, umegharamia. Mwingine alisimama akajivuna naye akasema, nimetoa hata na nyumba yangu, nimetoa sana. Sawa, umetoa kwa sababu Mungu alikuwezesha kufanya hivyo. Lakini usije ukasimama hapa useme kwa sababu umefanya hivyo, kwa sababu kwa hiyo useme kwamba namdai Mungu. Haleluya. Mungu hajawahi kudaiwa na mtu, na hata siku moja hatadaiwa na mtu. Haleluya. Kwa sababu hatunaweza, haleluya, kumlipa Mungu kwa yote aliyofanya. Haleluya. Hatuna uwezo huo. Hebu soma katika Matendo ya Mitume 17. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 24 na 25.
Kitabu cha Matendo 17 mstari wa 14 na wa
Mpaka 25. 24 mpaka 25.
Biblia inasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana alifanya kila taifa,
Kwa maana ndiye
kwa maana ndiye aliyewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye Amen.
basi natosha. Asema ule mstari wa 25, wala hatumikiwi kwa mikono ya mwanadamu. Unasikia?
Nasikia? Anasema kwamba hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu. Na anaendelea. Anasema kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa. Anasema kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Kwa hiyo hadaiwi na mtu. Na wala ni kweli huwa tunamtumikia Mungu kwa furaha, na tunatakiwa kumtumikia Mungu kama hivyo. Haleluya. Kwa sababu ni wajibu wetu. Lakini hapa Biblia inasema yeye mikono yetu haiwezi kufika kwa kutosha. Lakini asante Yesu, kwa sababu hata mimi na wewe tumepata sehemu kwamba tunaweza kumtumikia na kumwabudu na kumshukuru. Haleluya. Kwa hiyo asije akasimama mtu kwamba anamdai Mungu kitu. Mungu hadaiwi kitu na mtu yeyote. Kwa hiyo baada ya kuangalia haya mambo matatu katika Biblia, tuna mifano ya watu baada ya Mungu kufanya mambo katika maisha yao walishindwa kulipa. Haleluya. Kwa hiyo kitu walichofanya, waliinuka na kuabudu, waliinuka na kumshukuru Mungu, waliinuka na kumshangilia Mungu. Hilo ndilo walilofanya. Ndio maana Biblia inasema Daudi alipojua siri hii akasema, nimrudishie nini Bwana kwa wema, kwa ukarimu alionitendea. Haleluya. Akakiri Daudi akasema kwamba nitafanya nini? Nitakipokea. Anasema nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana, kwamba Bwana wewe unaweza, kama wewe Bwana una nguvu, kama wewe Bwana ni mlinzi wangu, kama wewe Bwana ni mpiganaji wangu, kama Bwana wewe upande wangu, nitarudisha kikombe hiki. Hilo ndilo linaloweza kufanya mtu aweze kulipa. Haleluya. Baada ya kuangalia mambo matatu ya tuliyoangalia, huwezi kulipa. Hebu sema siwezi kulipa. Haleluya. Lakini haleluya, jambo moja ninalofanya, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu alionitendea? Nitafanya nini? Nitakipokea. Haleluya. Nitakipokea kikombe cha wokovu, alafu na kulitangaza jina la Bwana. Katika Injili ya Luka mlango wa 5, Injili ya Luka mlango wa 5 mstari wa 24 na 26.
Kitabu cha Luka 5:24 na 26, Biblia inasema, lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka, ujitwike kitanda chako, ukaende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu, wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu.
Amen. Hapa alimwambia yule mwenye kupoza, akasema, nakwambia ondoka, ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Je, huyu mtu aliyepoza Amepungukiwa godoro la kulialia kila siku. Akauliza sasa, umesema nini? Akasema kwamba nimekwambia uchukue godoro lako uondoke. Akauliza akamwambia, nilipe shilingi ngapi? Nifanye nini? Yesu akamwambia ondoka. Haleluya. Uchukue godoro lako. Tunapokirimiwa na Mungu tunakirimiwa bure. Msamaha wa dhambi tunapokea bure. Wokovu tunapokea bure. Uponyaji tunapokea bure. Mahitaji ya nyumbani kwako tunapokea bure. Amani ulionayo umepokea bure. Yesu akamwambia yule mtu, akasema chukua godoro lako, umepona kwa muda mrefu, shetani amekutesa kwa muda mrefu, ondoka sasa, chukua godoro lako uondoke, uchukue godoro lako uondoke. Yeye sijui ungekuwa wewe ungefanyaje? Nasoma ule mstari wa 24. Asema nakwambia ondoka. Asubuhi ya leo Yesu anasema ondoka hapo ulipo. Inawezekana unapitia, naomba upokee neno la Mungu sasa hizi yanakusibu. Usije ukasema kwamba sababu umelipa sana, umefanya vitu vyote vilivyo. Asubuhi ya leo chukua neno hili, piga mstari. Biblia inazungumza hapa, Yesu anazungumza hapa, anasema ondoka. Anasema kwamba ondoka. Haleluya. Anasema nakwambia. Na mimi kama mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo nakwambia, haleluya, ondoka uchukue godoro lako. Haleluya. Chukua godoro lako ulionalo. Inawezekana ni ugonjwa, inawezekana ni mambo fulani. Asubuhi ya leo nasema ondoka. Haleluya. Kwa imani chukua godoro lako ondoke. Haleluya. Ninakwambia hivi asubuhi ya leo, chukua godoro lako uondoke. Chukua godoro lako uondoke. Anasema nakwambia, ni neno la Mungu linakuja kwako asubuhi ya leo. Ninakwambia uchukue godoro lako uondoke. Haleluya. Kama unaumwa, anza kujicheki kwenye afya yako. Haleluya. Kama unajisikia mapungufu fulani, anza kujisikia moyoni mwako. Yesu anakuambia asubuhi ya leo, ondoka, kwa sababu tumeona uponyaji ni bure. Haleluya. Amani ni bure, huzuni ni bure, mambo mengi yanayokusibu ni bure. Biblia inasema kwamba Yesu akamwambia yule mtu ondoka. Haleluya. Huhitaji kujiuliza hapa kwamba nilipe nini, sijui nifanye kitu gani, nifanye kitu gani, nifanye kitu gani. Biblia inasema kwamba ni neema ya Mungu, vipawa vya Mungu vinatolewa bure. Haleluya. Vinatolewa bure kwa sababu ya wema wa Mungu wa ajabu ambao upo katika maisha yetu. Haleluya. Wema wa Mungu unapotembea, huruma ya Mungu inapotembea, oh, yote ni mepesi. Inawezekana katika mwezi mzima hujapata breakthrough. Kuna mambo fulani una struggle, kuna mambo mengi unapambana nayo, huoni jibu. Inawezekana unalala mpaka saa 9 hujaamka, mambo yamepangana, imejipanga, imejipanga, hayana majibu. Asubuhi ya leo neno la Mungu linazungumza kama kiwete alipotembelewa, akasema ondoka. Haleluya. Nakwambia ondoka, uchukue godoro lako uende. Haleluya. Huhitaji kusema nilipa. Wakati mwingine sio kwa sababu umefunga sana, wakati mwingine si kwa sababu umejitakasa sana, wakati mwingine si kwa sababu umefanya chochote, lakini asubuhi ya leo chukua neno la Mungu, nasema kwamba nakwambia ondoka, uchukue godoro lako. Biblia inasema kwamba akaondoka pale pale, akanyanyuka yule kiwete alikuwa amepoza. Biblia inasema kwamba mara hiyo, na Yesu alimwambia kwamba jitwike kitanda chako. Haleluya. Jitwike kitanda chako ulichokuwa nacho. Asubuhi ya leo uondoke umejitwika kitanda chako. Anasema kwamba kitanda chako, alafu uende nyumbani kwako kwa furaha. Ndivyo anamwambia. Asema mstari wa 25, asema mara hiyo akasimama mbele zao. Haleluya. Yule ambaye walikuwa wamemleta na godoro kwa pamoja, wamemleta na kitanda, amekuja amelala pale kwa pamoja. Haleluya. Yule ambaye alikuwa hawezi, Rehema ya Mungu inapopita, huruma ya Mungu inapopita, na mimi huwa napenda kukaa kwenye huruma ya Mungu. Haleluya. Napenda kukaa kwenye huruma ya Mungu, maana hapo ndipo penye usalama. Napenda kukaa kwenye upendo wa Mungu. Napenda kukaa kwenye upendeleo wa Mungu, kwa sababu hapo ndio naona usalama. Wakati mambo yote yanapigwa, wakati mvua nyingi zinanyesha, wakati jua linakuwa nyingi, wakati joto linapoongezeka, wakati mapigo yanaongezeka, oh, ni afadhali kukaa katika wema wa Mungu. Unasema kwamba wema wa Mungu unitangulie, wema wa Mungu unizunguke, upendo wa Mungu unizunguke, rehema ya Mungu nizunguke, msamaha wa Mungu nizunguke, huruma ya Mungu na ukarimu wake unizunguke. Hebu angalie hayo yakakufaa sana katika maisha yako. Haleluya. Mtu huyu, Biblia inasema katika ule mstari wa 25, inasema huyu mtu mara hiyo akasimama akajitwika, kwa sababu ilikuwa mali yake, lile godoro lilikuwa mali yake, isipokuwa ni mtu mmoja anaitwa Bartimayo, lile vazi lake alilichukia. Haleluya. Alipopokea uponyaji wa Mungu aliliacha hapo hapo, lakini huyu ni godoro lake, ndio analolalia, ndio ambao wamemleta nalo. Anasema akajitwika kile alicholalia, akaenda nyumbani kwake huku akimtukuza Mungu. Nasikia? Kwa hiyo wale walioonja wema wa Bwana wana shukurani mioyoni mwao, kwa vichache au kwa vingi, kwa standards za kibinadamu, wana furaha ya kumshukuru Mungu. Rudi nyumbani kwako. Nyumbani kwako kuna mengine yanafurahisha, kuna mengine yanakatisha tamaa. Rudi kwenye biashara yako, kuna mengine yanafurahisha, mengine yanakatisha tamaa. Rudi hata katika nchi yetu, kuna mengine yanafurahisha, yengine yanakatisha tamaa. Rudi kwenye kanisa lako, kuna mengine yanafurahisha, mengine yanakatisha tamaa. Hebu tuchukue yale ambayo yanafurahisha. Hebu tumwambie Mungu tunakushukuru. Haleluya. Tunakushukuru. Nakushukuru kwa watoto wangu. Nakushukuru, nakushukuru. Nakushukuru hata kwa kuwa wako hai. Hebu wana maneno mazuri, mwambie Mungu nakushukuru. Biblia inasema huyu mtu, haleluya, alipokwenda mahali pale, Biblia inasema kwamba huku akaenda nyumbani kwake huku akimtukuza Mungu. Haleluya. Alisimama, nafikiri kama alikuwa na kitambaa kama mimi, aliondoka huko anarukaruka na lile godoro amebeba, anashangilia, anasema oh, siwezi kurudisha, maana nilipomuuliza uponyaji ni shilingi ngapi, aliniambia ni bure. Nilipomuuliza nifanye nini, nitoe nini, akasema ni bure. Oh, nakushukuru Mungu, haleluya, nakutukuza na kubariki, haleluya. Akarukaruka, haleluya, akaruka kama ndama, haleluya, kwa sababu amepokea kwa neema ya Mungu, wema wa Mungu umetembea katika moyo wake. Oh, haleluya! Napenda kutembea katika wema wa Mungu kama nilivyosema. Akamshukuru Mungu. Unafikiri alimshukuru Mungu peke yake? Biblia inaniambia pale, inasema pale kwamba asema ule mstari wa 26, asema ushangao ukawashika wote kwa pamoja walikuwa pale. Asema wote wakamtukuza Mungu. Hebu wote muinue vitu vitambaa huko mlipo. Kama una kitambaa, inua kitambaa chako, toa kitambaa katika mfuko wako. Haleluya. Toa kitambaa chako kwenye mfuko wako. Kama huna kitambaa, chukua nguo yako. Haleluya. Hebu tuone hao wote. Biblia inasema hebu nyosha kitambaa chako kwa juu. Haleluya. Kama huna kitambaa, nyosha mkono wako. Wakasema hivi, haleluya. Wakanyosha hivi, haleluya. Wakasema Mungu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu ametutembelea tena. Tumeona wokovu wake, tumeona matendo yake, hatuwezi kulipa wema wake, wema wake, upendo wake, huruma yake. Wakashangilia, wakaungana naye, wakamtukuza Mungu. Haleluya. Biblia inasema hapa, inasema kwamba wakajaa hofu. Si kwamba waliabudu tu, wakajaa hofu. Wakasema leo tumeona mambo ya ajabu. Ni muda mwingi sana hatujaona mambo ya ajabu, tunaona mambo ya kawaida. Hebu tumuombe Mungu, tumwambie Bwana, tunataka utuonyeshe maajabu na ishara, tuwe na sababu ya kushukuru. Mtu aliyeguswa na Mungu, Atakuwa na neno la kushukuru. Haleluya. Mtu aliyetembelewa na Mungu atakuwa na furaha katika moyo wake. Haleluya. Mtu mama mmoja, tulikuwa kwenye mkutano pale kwenye Big September, wakati Mungu alipogusa maisha yake ya dhambi, haleluya, alitoa vitu ambavyo kwa hali ya kawaida haiwezekani. Haleluya. Mimi nilikuwa katika ile kamati, tulikuwa naangalia matoleo, tuliona jinsi mioyo ya wale watu walipokuwa wanatoa, wakawa wanamtolea Mungu kwa sababu Mungu amegusa mioyo yao, wakawa hawana kinyongo, hawana kigumu, hawana ugumu ndani ya moyo wao kwa sababu ya yale aliyofanya. Utoaji utafanikiwa sana ikiwa mtu anatambua kwamba vyote alivyo navyo ni mali ya Mungu, kwa hiyo anakuwa na shukrani sana kwa Mungu. Haleluya. Hawezi kusema vitu vyangu. Haleluya. Huyu mtu pamoja na makusanyiko wote wakasema kwamba tumeona mambo ya ajabu. Hebu tuangalie picha ya mtu mwingine tena. Luka ile ile 17. Luka 17 15 16.
Kitabu cha Luka 17:15 16, Biblia inasema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria.
Haleluya, rudia tena.
Kitabu cha Luka 17:15 na 16, Biblia inasema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa ni Msamaria.
17.
17. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa.
Haleluya. Hapa kulikuwa na wakoma 10. Wamepigika vibaya, wamedharauliwa vibaya, wana ugonjwa usiopona. Mwisho wake vidole vyote vitaishia, miguu yote itaishia, na kila kiungo kama vidole hivi vitapukutika vyote, vyote vitapukutika. Sasa walisikia habari za Yesu wa Nazareti, Yesu anayerehemu. Kwa hiyo kwa nini walikuwa 10? Hawa wakoma siku zote walikuwa wanakaa, wanajikusanya na kujipanga mahali pamoja, kwa sababu watu walikuwa hawatakiwi katika jamii. Ni outcast, ni watu ambao wamedidimizwa katika jamii, ni kundi la mwisho katika jamii, ni watu wanaodharauliwa, ni watu ambao hawana dignity, hawana heshima katika jamii. Yesu anapokuja kwetu anaturudishia dignity, tunapamoja, anaturudishia heshima iliyopotea. Yesu anapokuja kwetu anaondoa dharau ambayo tumedharauliwa kwa muda mrefu, anatupa heshima, anatuketisha pamoja naye. Sasa Yesu akawa anapita, wakoma hawa 10 wakapiga kelele, wakasema, mwana wa Daudi uturehemu. Wakapiga kelele kabisa, wakasema, mwana wa Daudi uturehemu. Haleluya. Yesu akawaponya, lakini akawapa sharti moja. Akasema, kwa kadiri ya maandiko ni lazima mwende kwa kuhani ambaye atawatangaza kwamba mmetakasika. Kwa hiyo muondoke mwende huko. Kwa hiyo walipokuwa njiani, walipoenda kwa kuhani ili kutimiza Agizo la Torati kwamba kuhani ndio ana pronounce, anatangaza kwamba umepona. Kwa hiyo walipofika pale, walipokuwa rudi, wakatakasika wote. Haleluya. Wote wakapokea muujiza, wakapokea uponyaji. Haleluya. Nataka tujifunze kitu hapa, kitu ambacho hata wewe huwa unafanya. Kuna mzee mmoja wa Kihehe aliombewa akapona. Walipokuwa wanamwambia twende kanisani tuendelee kujifunza, akasema uliona wapi mtu akienda hospitalini huwa anang'ang'aniaga hapa hospitalini? Nani anabaye akiwa ameponywa ugonjwa, akina dokta wamemng'oa jino, anaendelea kubaki kule kule kwenye ward? Nani? Na mimi nimefanywa hivyo. Kwa hiyo walipokuwa wanaendelea na safari, hao tisa ambao wanaitwa kenda, wao wakasema Yesu mponyaji tu, twende zetu. Kwa hiyo wakaendelea na shughuli zao kama kawaida. Haleluya. Haleluya. Ni mara ngapi huwa tunaenda, tunaendelea, tunapotelea huko. Asubuhi ya leo mwambie napenda kurudi. Nirudi nikamshukuru Mungu kwa yale aliyofanya. Haleluya. Wenyewe walipotelea huko huko. Biblia inasema hao jamaa wakaenda zao huko. Hapa Yesu anauliza swali. Anasema hivi. Anasema ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Haleluya. Yeye aliona hawezi kulipa. Haleluya. Yeye aliona hawezi kulipa. Biblia inasema kwamba alirudi kwa Yesu akaanza kutafuta, jamani, Yesu unaniponya yuko wapi? Akarudi kwa sauti kuu akasema Yesu, Yesu, Yesu. Oh, akawa anashangilia kwa sauti kubwa. Haleluya. Biblia inasema kwamba akashangilia kwa sauti kuu. Biblia inasema kwamba akaanguka. Haleluya. Akaanguka kifudifudi miguuni mwake akamshukuru Yesu. Na Biblia imespecify katika mstari ikasema kwamba naye alikuwa Msamaria. Sisi sote hapa ni Wasamaria. Wasamaria ni kundi la watu ambao walikuwa hawastahili, na Yesu ametustahilisha. Yesu ametukubali. Haleluya. Sisi tusio kustahili. Kwa hiyo sisi tuna sababu kama huyu Msamaria kumshukuru Mungu. Kuna wimbo mmoja wa Kiutete huwa napenda, tulikuwa naimba vizuri. Anasema Mungu amenihurumia, ilikuwa sana, sikustahili pambo hili, nimelipata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasema ni huruma tu, nasema ni huruma tu. Huyu mtu alitambua huyu mkoma ambaye alikuwa hana heshima, ambaye alikuwa hana dignity, ambaye alikuwa amekataliwa, ambaye alikuwa ametengwa na jamii, ambaye walipohesabu watu wanasema kwamba kuna watu wangapi hapa? Wanasema wamepita watu wawili na wakoma 10. Hawako katika idadi ya watu wa kawaida. Tuko pamoja? Ndivyo walivyokuwa wamefanya hivyo. Sasa aliona hastahili. Na sisi ambao tunaona hatustahili tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Ndio maana kama tunaona hatustahili, tutakuja hapa kwa bidii kumtafuta Mungu.
Tunakuja hapa kumwomba Mungu kwa kuwa hatustahili. Tunakuja hapa bila kulazimishwa, bila kupigiwa kelele, bila kutangaziwa. Tunakuja kwa sababu hatustahili kuendelea kuona wema wa Bwana katika maisha yetu. Haleluya. Huyu mtu akaja akasema, akaanguka kifudini mwake, akapiga kelele kwa sababu ameuona wema wa Mungu. Haleluya. Alijipa nini? Yeye akasema nitakipokea kikombe cha wokovu na kutangaza nini? Na kutangaza nini? Na kutangaza nini? Na kutangaza jina la Bwana. Akasema Yesu, haleluya. Yesu. Kitu anachotaka kwako Mungu, hataki mambo mengi. Anataka ibada ya kweli na shukurani inayotoka kwako, shukurani ya shangwe, shukurani ya moyo, haleluya, shukurani ya kumpa utukufu Mungu kwa sababu hustahili. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ya muda nitaruka ule mlango wa 19 37 40, jinsi watu walivyokwenda kumshukuru Mungu. Nataka tumalizie kwa watu ambao walikuwa hawana shukurani. Kundi la kwanza la watu ambao waliondoka bila shukurani ni wale tisa, wale kenda. Walisema kwamba sasa tungefanyeje? Yeye si mponyaji tu. Twende zetu tuna pamoja, tuendelee na shughuli zetu. Nafikiri walienda nyumbani kwao, wakapokelewa. Lakini sidhani kama Yesu alinyang'anya uponyaji wao, kwa sababu kile ambacho Mungu huwa anatoa, anatoa kwa huduma. Haijalishi umemshukuru au hujashukuru, yeye anaendelea kutenda. Haleluya. Na wenye haki tuko pamoja, tunajifunza hivyo. Ananyesha mvua, anajua kwa wote wasiostahili, ndio tabia yake, kwa sababu Mungu ni mwema. Ni Mungu mwenye ukarimu mwingi. Kama utashindwa leo kuelewa, sema na mimi kwamba Mungu ni mkarimu, Mungu ni mwema. Kwa hiyo kundi la kwanza tumeona ni wale wakoma tisa. Katika Biblia kuna mtumishi mmoja alikuwa mtumishi wa Gehazi. Alikuwa mtumishi wa Elisha, anaitwa Gehazi. Tunasoma habari hii katika kitabu cha Wafalme. Huyu Gehazi alikuwa anamtumikia, alikuwa ndio awe nabii baada ya Elisha. Alikuwa ameandaliwa ili awe nabii baada ya Elisha kuacha kazi. Maana Elisha alipokea huduma kutoka kwa Elia. Kwa hiyo kwa sababu Elisha alikuwa mtumishi wa Elia, alikuwa mfuasi wake akijifunza kazi ya Mungu. Na Elisha basi akamwandaa mtu anaitwa Gehazi. Gehazi aliona jinsi Mungu, matendo ya Mungu pale, watu wanapona, miujiza mikuu, miujiza ya Mungu anafanya kwa kutumia Elisha. Elisha anapoponya wagonjwa, Gehazi alikuwa anaangalia, alikuwa anaangalia, anaangalia. Lakini siku moja alikuja mtu mkubwa kutoka Syria. Huyu mtumishi jemedari anaitwa Naamani alikuja anahitaji uponyaji, alikuwa mkoma pia. Biblia inasema pamoja na ubishani mwingi, lakini akatii neno la Bwana, matendo ya Mungu yakatokea, ukoma wa Naamani ukaondoka. Naamani alipokuwa anaondoka akawa na shukurani kubwa sana, akawa ameleta zawadi nyingi, anampelekea nabii. Nabii akasema kwamba mimi sihitaji hivi vyote, lakini nenda uendelee kumshukuru Mungu, uendelee kumwabudu Mungu wa Israeli aliyeumba mbingu na nchi. Huko unakorudi kwenu ambako mna matambiko nyinyi wapagani, uende ukafanye kazi hiyo, umsifu Mungu wa Israeli. Na tunasoma mahali fulani akasema kwamba nitakapoenda kule nitamwabudu Mungu huyo wa kweli, Mungu wa Israeli. Lilikuwa tendo kubwa kubwa la ajabu kwamba mtu amejiokokea mwenyewe, amekuja mwenyewe, Mungu amemponya. Nataka kusema uponyaji wa Mungu, vipawa vya Mungu ni bure, lakini vina gharama kubwa, havitaki kuchezewa. Zawadi na vitu vyote ambavyo Mungu anatupa ni vitu vikubwa. Tuko pamoja. Karama na vipawa ambavyo Mungu anatupa ni vitu vya thamani vikubwa. Kwa Hiyo vinatakiwa siku zote kupokelewa kwa shukrani. Sema amen. Tendo hili lilikuwa kubwa sana mahali pale. Wote walikuwa wanaishi Samaria walishuhudia jinsi ambavyo jemadari anapona. Aliondoka na msafara wake, nafikiri aliondoka akaendelea kusema Mungu ni mwema, akimshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo amefanya. Sijui kitu gani kilitokea. Huyu Gehazi anayekaa mahali pa maombi, anayekaa mahali pa kufunga, anayekaa katika uwepo wa Mungu siku zote, sijui kitu gani kilitokea. Yeah. Uwepo wa Mungu unaweza kulinganisha na fedha na mavazi na nguo? Niulize jamani, niulizeni jamani. Unaweza kuthamanisha mambo makubwa ya uponyaji makubwa yanayofanya uthamanishe na nguo na fedha na vitu vingine. Sasa sijui alikuwa na akili gani, angetumia wapi kwa huyu mzee? Angetumia wapi vitu vya namna hiyo? Siku hiyo angevaa nguo mpya, angesema bwana, umetoa wapi hii shati uliyovaa, haya majoho uliyovaa haya, hapa kwetu hapa hayapo. Sisi tunakula chakula cha kawaida hapa. Mtindo hapa ni kufunga funga, mtindo hapa ni kutafuta uso wa Mungu, sio haya unayonionyesha. Yule bwana akaondoka, akasema huyu mzee anatuchelewesha. Hapa tuna chakula, tunakula kula vyakula vya kawaida, zimekuja pesa, zimekuja nguo na chochote tulikuwa tunataka tuna. Kumbe wakati mwingine tunaweza kufikiri kwamba tunapomtumikia Mungu ni kama tumechelewa. Upo hapa unaona umechelewa? Upo hapa kama unaona umechelewa hivi, ni kama wokovu unakupotezea muda, ni kama mambo ya kiroho yanakupotezea muda, mambo ya kumtafuta Mungu ya kufunga funga yanapoteza muda, mambo ya kushuhudia yanaonekana yanapoteza muda. Oh, haleluya! Biblia inasema kwamba huyu mtu hatupotezi muda. Haleluya, tuendelee mbele, na Mungu amesema atatuinua, na Mungu amesema atatupigania. Huyu mtu mimi sielewi, mimi siwezi kulinganisha upako na uwepo wa Mungu na vitu vyovyote ambavyo vipyo ambavyo havina thamani. Huyu mtu akaenda akakimbia, akasema mrudi, mrudi, mrudi. Nafikiri alikimbia haraka, asema mrudi, vile vitu tumetokewa na wageni. Kwa hiyo yule mzee amesema mlete vitu tukanunue vitu, kwa hiyo mlete. Jamaa akafurahi sana. Akatuma na watu sasa, asema huwezi kubeba mwenyewe vitu hivi. Tuwe pamoja. Akatuma na watu asema sindikizeni arudi navyo. Tuwe pamoja. Picha nataka niione hapa. Mimi kwa mimi ningeendelea kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili ya huyu mpagani jemadari wa jeshi kuliko kutaka vitu vyake. Mara ngapi tumetaka vitu vya watu kwa yale ambayo Mungu ametutumia kutenda. Haleluya. Huyu mtu akaondoka akavitaka vitu, hakuelewa yuko wapi, hakuelewa wajibu wake, hakuelewa kwamba anatakiwa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu pamoja na Elisha, yale ambayo Mungu amefanya katika mji ule wa Samaria. Yeye akaingia katika vitu vingine. Unajua kilitokea nini? Tunapocheza na vipawa vya Mungu, alipata ukoma. Unasikia? Alipata ukoma. Mimi siku moja nikajiuliza, nikasema Mungu ana huruma gani huyu? Huyu alikuwa anakaa na nabii, sasa amempiga tena. Nataka kusema mzee, Mungu sio mtu. Ukicheza, haleluya, ukicheza na mambo ya kiroho, ukicheza na mambo ya Mungu, Mungu huwa asijua anageukeje. Tuna pamoja. Ndio maana tunatakiwa kumwabudu kwa heshima na kwa unyenyekevu mwingi. Ndicho anachotaka kwetu. Niburudishie nini Mungu kwa ukarimu alionitendea na kukirudisha kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Kwa kumalizia, tunasoma habari hii katika, hatutasoma katika Samueli wa pili mlango wa 6 mstari wa 16 wa 21 mpaka 24 na 23. Hapa Daudi alikuwa analiingiza sanduku la Bwana katika mji wa Sioni. Ilikuwa sherehe kubwa, watu walikuwa wanashangilia, watu walikuwa wanamtukuza, kwa sababu Daudi alijua uzuri wa kumwabudu Mungu, uzuri wa kumtukuza Mungu katika matendo yake. Kwa hiyo watu wakawa wanashangilia, wanapita wanashangilia.
Na Daudi naye, haleluya, Biblia inasema kwamba alikuwa amevaa na ilera. Yeye ndiye alikuwa anatangulia, mfalme mkubwa, anatangulia, anacheza, anashangilia, anacheza, oh, anafurahi. Kule ghorofani, mke wake anaitwa Mikali akawa anaangalia, akasema, yeah. Mfalme anajiaibisha mbele ya vijakazi. Mfalme mkubwa anasifu, anaabudu, anacheza kama mtu ambaye hana akili tena pamoja. Lakini Daudi alikuwa anafanya kitu kimoja, anasema nimrudishie nini Bwana? Haleluya. Ndicho alikuwa anasema wakati ule. Alikuwa anatambua nimrudishie nini kwa ukarimu ulionitendea. Akawa anakirudisha kikombe cha nini? Cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Hicho ndicho alikuwa anafanya. Lakini kuna mwanamke mke wake kule haelewi, hajui. Jioni aliporudi anamwambia Daudi, anasema, da, leo umejiaibisha kweli mbele ya vijakazi, uko unacheza cheza kama mtu asiye na akili hivi, kama mtu ambaye amerukwa. Kumbe wakati mwingine tunapoabudu, tunapomsifu Mungu, tunakuwa kama hatuna akili sawa sawa, tuna pamoja. Kumbe inaonekana kama watu wanapotuona tunapomsifu Mungu, aheri tuonekane hatuna aibu tunapoenda kufanya, tunapoenda kushuhudia, tunapoenda kufanya mambo mengine yote, kwa sababu tunamwabudu Mungu, tunamtukuza Mungu aliye hai, mambo ambayo hayaeleweki kwa akili za kibinadamu, lakini sisi tunajua tunamwabudu Mungu aliye hai, aliye Bwana wa mabwana, aliye mfalme wa wafalme, ambaye vitu vyote ni mali yake. Huyo peke yake anastahili kuabudiwa na kusifiwa. Daudi akamwambia, mama, ilikuwa inanipasa nimwabudu, aheri nionekane dhalili mbele za watu, lakini mbele za Bwana nitalitukuza jina la Bwana. Nataka kurudisha kikombe cha wokovu kwa ukarimu alionitendea. Nataka nirudishe nguvu ya yale aliyonitendea. Nataka nirudishe upendo wake kwa yale aliyofanya. Najua alikonitoa, najua aliyonitendea. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Tendo lile la yule mwanamke lilikuwa baya mbele za Mungu. Kilitokea nini? Mtu ambaye hana shukrani hakufanikiwa tena. Alikufa hajazaa mtoto, alipata pigo. Haleluya. Kwa hiyo basi Mungu anauliza swali, nikurudishie nini Bwana? Nikulipe nini Bwana kwa yale ulinitendea? Hatuna kitu. Hatuna kitu cha kulipa. Tuna kitu kimoja tu. Tutarudisha kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Midomoni mwako ijae sifa. Itabadilisha kabisa mambo ambayo yanakukuta. Inawezekana kwa muda mrefu umekuwa na malaumu, umekuwa na masikitiko. Asubuhi ya leo huwezi kurudisha kitu kama nilivyosema tangu mwanzo. Simama umwambie Bwana. Mshukuru Mungu kwa chakula unachokula mezani kila siku. Kama ulikuwa unaomba kidogo kidogo. Kuna mwanaume mmoja mke wake alikuwa ameokoka na watoto na mama alikuwa na baba alikuwa hajaokoka. Mama na watoto walikuwa kabla ya kula wanamshukuru Mungu. Baba anapokula anaanza kula bila hata shukrani. Mama anasema kwamba tumshukuru Mungu, tumwabudu Mungu kwa ajili ya chakula mezani alichotupa. Yule baba akasema kwamba usiniambie maneno haya. Mimi hapa ninafanya kazi siku zote, ndio naleta chakula mnakula hapa. Utaniambia nini habari za huyu Mungu? Lakini mama aliendelea kumshukuru Mungu. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa chakula tunachokula mezani kila siku. Chakula kinacholiwa mezani, tunamshukuru Mungu kwamba Baba nakushukuru kwamba hata leo nimekula na kushiba. Una sababu ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kama biashara zako zinaenda vizuri au haziendi vizuri, na sababu ya kuamka kila siku nasema nakushukuru, mimi ni nani? Nakushukuru. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu kama umeamka na afya, una sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya afya aliyokupa. Kama una kazi au huna kazi, una sababu ya kumwambia Bwana nakushukuru. Nakushukuru leo biashara imeenda vizuri.
Uwe na neno la kumshukuru Mungu. Mungu anapenda kusikia maneno hayo. Haleluya. Kama unajisikia unabarikiwa katika mambo ya kiroho, Mungu anakutumia katika karama na vipawa, unaomba na Mungu anakubariki, mwambie Mungu nakushukuru, endelea kutenda Bwana. Mimi na moyo wa shukrani napenda kushukuru. Je, kuna mambo gani ya kushukuru? Kama ni kanisa, kama ni nafasi ya huduma mbalimbali, kama ni kwenye familia, nimezungumza pale mwanzoni, mengine yanaweza kwenda hovyo, mengine yanaenda sawa sawa. Mshukuru Mungu hivyo hivyo, mshukuru Mungu hivyo hivyo. Mwambie nakuabudu, mimi sina kingine cha kukulipa. Haleluya. Nikurudishie nini Bwana? Haleluya. Oh, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Tuna wakati mzuri wa kumwabudu na kumshukuru na kulitukuza jina la Bwana, kwa sababu ndivyo anavyosema. Haleluya. Nafikiri maneno haya yapate maana halisi. Mstari miwili tuliyosoma kwamba haleluya, nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu alionitendea? Nitakirudishia kikombe cha wokovu na